Mambo, mi nataka sema hivi hapo, mimi bonus nitoka, mimi nishachukua hela yangu, wachezaji nakuwa pale hotelini naocheza shachukua hela, na wengine nacheza nachukua hela yake kesho. Mi nataka sema sio kitu moja, wachezaji wengine nakaa nyumbani naochukua hela na iko so kumi kumi, sitaki sifanyade wachezaji huyu nakaa na kama sijui so idea so mimi nakupa si kesho GSM nasema no hela for wachezaji nakaa nyumbani naochukua hela mimi like a team thanks fika only pamoja no mimi na furaha ingine no chukua hela no wapi ingine wapi no good. Mimi nataka sema swali moja like yetu chukua 2,500,000 to hata 200,000 na mtu fresh. Huyo wachezaji nacheza nachukua milioni 10 natoa hata 300,000, mi sijue na yote nafika hata mingi nakupe ingine iko nyumbani nachukua hata hela. Si kesho GSM nasema nakupe hela na wachezaji nakaa nyumbani fresh, sina kupe hela like team thanks fika pamoja. Leo wewe nacheza, kesho kutwa wewe no play, mtu mwingine nacheza. Hata hela si wewe nachukua leo, wewe nafanya mambo yako, kesho kutwa hakuna hela tena, ndo live. Si mtu mimi sijue, mimi nakupa so idea, mimi no kapiteni sasa, mimi nakupa so idea for team nakaa pamoja. Si wewe nachukua hela, wewe nyumbani yako nakula fresh, mwenzako huko nyumbani nachukua hela. Ndio hivi mimi nataka fanya, mimi nataka sema hivi like watu yote nafanya hivi, timu nafika pamoja. Ndio hivi mimi nasema. Si mtu mmoja hapa nakubali, naendelea. Si mtu nakataa, no problem. Mimi nataka so kupe idea yangu like timu nafika pamoja. Hela no ya mwisho, hela nakuja, hela naenda, hela nakuja, ndio live. Si mtu nabali hata wachezaji huu unacheza nachukua 2,500,000, hata milioni hata 100,000. 100,000 moja moja, sasa wewe unacheza nakupa hata 200,000 mbili mbili, ndio fresh. Mimi sijue kapiteni. Mimi nakupa sio idea yangu. Si kesho hela no, GSM nakupa hela na wachezaji inakaa nyumbani. Nifanye hata hivyo. Haya, siku mwema.
Molinga, asalamu alaikum. Molinga, umeongea kitu kimoja cha msingi sana, ila kwa mimi Makame, kama watu wengi hawana namba zangu humu, mi Makame, umenifahamu? Mimi simwogopi mtu, mimi simhofii mtu, mimi sitaki hela ya mtu, umenifahamu eh? Kama GSM katoa hela yenu wachezaji, gawaneni nyinyi wenyewe, kwa sababu si wachezaji wa maji maji, si wa Yanga, umenifahamu eh? Na nashangaa mpaka sasa hivi nimo kwenye ile group sija left tu, umenifahamu eh? Hizo pesa mlopeana, peaneni nyinyi wenyewe wachezaji wa Yanga, kwa sababu sisi kukaa nyumbani tunaonekana kama tumependa. Hii ni mipango ya Mungu, umenifahamu eh? Hakuna mtu anataka akae kwao. Hiyo hela mlopata nyinyi, nyie fanyeni mambo yenu. Sisi tuchangie hela yenu hata 10, kwa sababu huyo GSM kama ana akili hiyo hela asingegawa hivyo. Angejua sababu kuna wachezaji pia wako nyumbani. Si hatutaki nyie muharibu hata siku moja. Si matokeo yetu yani nyoo zetu nafsi zetu zote nyie mshinde ili timu isonge mbele. Lakini leo mnaleta mambo hayo hapo, sijui mnagawana mapesa zenu, halafu si watu wa nyumbani hatupate hata 100. Mie pesa hiyo hapo siichukui wala siitaki hasa. Na ile wazo lako Molinga zuri, lakini kwangu mimi sio zuri. Hizo hela zikipatikana watagai wao wao walobakia. Mie simu hasa.
Huyo ni afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli. Wote tumemsikia Oscar Jemedari. Kuna utofauti ama kuna mashaka juu ya kile ambacho amekizungumza?
Ukimsikiliza ndugu yangu Hassan Bumbuli anazungumza, wao wanachoshangaa ni kwa nini sauti hizi zimevuja, lakini kimsingi nadhani ilikuwa ni kuweka tu clarification kwamba ndani ya Yanga, kwa sababu nimetoa mfano wa wachezaji ambao walivunjiwa mkataba kwenye dirisha dogo. Yanga waliweka wazi kabisa kupitia pia Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wao kwamba Yanga imeingia mikataba na wachezaji ambao ni performance based. Mchezaji ambaye haperform wataachana naye. Na hii swala la bonus lilipokuja, wao wameweka msingi wao kwamba mchezaji ambaye ataperform atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza atalipwa hiki, mchezaji ambaye hatakuwa sehemu ya mchezo hatopata kitu chochote. Msingi ni ule ule, kuendelea kuwa motivate hawa vijana wapambane mazoezini waweze kuisaidia Yanga. Sasa ukiweka mjadala ni kwamba sauti hizi zimevujaje? Sauti zimeshavuja, zimevuja kwenye njia hizo kwa sababu ziko kwenye mtandao, grupu la WhatsApp. Yaani kutoka grupu moja kuelekea grupu la pili ni kitu cha kawaida.
Zimevuja vujaje?
Yani kwa hiyo msingi ulikuwa tu kwamba Yanga wameweka kitu gani kwenye hizi fedha, namna ya kuwagawanya kwa wachezaji wao.
Hili swali liko nje yetu. Ndio.
Lakini kwa namna ambavyo umemsikiliza Hassan Bumbuli ni kama vile wamejitoa fulani hivi, yani hawahusiki na chochote. Ama mimi nimemsikia vibaya jamani?
Hajajitoa.
Eh?
Hajajitoa.
Yani kwa maana kwamba hizo pesa na jinsi ambavyo zinatolewa si ni za GSM.
Ukimsikiliza Hassan Bumbuli anachozungumza ni kama hizo standard zimepangwa na
Na GSM.
Na GS.
GSM na sio wao.
Yes.
At the same time, wakati wanavunja mikataba ya wachezaji alizungumza kwamba wao wameweka performance based contracts.
Ndio.
Mchezaji yoyote yule wa Yanga namna anavyo perform ndivyo ambavyo atalipwa, na ndivyo ambavyo mkataba wake utaongezeka, na ndivyo ambavyo ataendelea kusalia ndani ya klabu yao. Usipo perform unaondoka. Ndio maana nikahoji, mbona baada ya mechi 8 tu za kwanza kuna mchezaji amecheza michezo 4 mmemwacha?
Oscar,
Kulikoni? Mechi 4 zinatosha kuambia huyu ni mchezaji mzuri?
inawezekana kwenye mikataba kukawa na kitu kimeandikwa tofauti, sawa, lakini siku zote kuna kitu ambacho kinaandikwa kwenye mkataba, lakini kuna kitu ambacho ni makubaliano. Mnakubaliana nyinyi kama timu kwamba mtafanyaje inapokuja jambo fulani kama timu. Nikupe mfano, mimi nimewahi kuwa meneja wa Azam. Zilikuwa zinatoka bonus, mkishinda, mkitoka sare, mkifungwa hampati, sio? Tukaenda tukabadilisha njiani tu, tukabadilisha na kukubaliana na wachezaji kwamba tutakapokuwa tukicheza Chamazi tulikuwa tunapata sare Chamazi na tunapewa pesa. Sasa kwa sababu pesa zilikuwa zinahusu pia mpaka technical staff na mimi nilikuwa napata. Lakini tukakubaliana kwamba tunadhani tuna sababu ya kupata sare Chamazi. Tukasema hatuna, kwa hiyo tukipata sare Chamazi hatupati pesa. Tukachange tu, tukaweka huo utaratibu. Yaani Chamazi ni kushinda. Ukifungwa ukipata sare pesa hamna.
Ndio.
Hakukuwa tena na malalamiko. Namna gani watu wanagawana, utaratibu uliwekwa pia. Ukawa unafuatwa. Kwa hiyo hata mechi kubwa bonus yake ilikuwa tofauti. Bonus ya mechi ya Coast haikuwa sawa sawa na mechi ya Simba na Yanga.
Ndio.
Ndio wakati huo pia mechi za Simba na Yanga zilikuwa hazichezwi Chamazi, zilikuwa zinachezwa Taifa. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kuweza tukasema kwamba kwani tupoteze mechi ambazo sisi kwa level yetu tunaziona kwamba tunaweza tukapoteza, walau zitachezwa uwanja wa Taifa. Hapa kwetu tunapaswa kushinda na utaratibu wake ni huu.
Ndio.
Kwa hiyo tutakapoenda kucheza Taifa na tutakapocheza Chamazi tukishinda, utaratibu wake ni huu mmoja tu, hata kama pesa inaongezeka.
Mmoja. Ndio.
Kwa hiyo mimi kwangu wala sijali kwamba as long as hii pesa iliwekewa utaratibu na watu walikuwa wanapata milioni 10 na huu utaratibu ulikuwa una function, hakuna namna ya leo kutoka milioni 200 alafu tukachange utaratibu kisa tu tumewafunga Simba na tumepata hela nyingi.
Ndio. Ndio.
Utaratibu has to be the same.
Sawa.